Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Shalom. Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Na wapenda nyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Na sisi tunakupenda pia.
Amen. Tunakupenda pia.
Amen.
Amen.
Je, unajiandaaje kwa ajili ya ubatizo? Kwa ajili ya unyakuo?
Kwa ajili ya unyakuo kujiandaa, nilibatizwa katika jina la Yesu Kristo, nikapokea Roho Mtakatifu. Ninasoma neno la Mungu, ninaomba kila siku, ninajitakasa kila siku na ninamsamehe kila wote ule mwenye amenikosea. Amen.
Amen. Na ulipoamini, je, ulipokea Roho Mtakatifu?
Ndiyo, nimepokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Sifa kwa Bwana.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Karibu dada.
Matendo 2:38, 37, 38. Waliposikia haya wakachomwa mioyo.
Mioyo yao.
Petro akawaambia, tubuni kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, mbatizwe na mpokee kipawa ondoleo la dhambi zenu, mpate ondoleo la dhambi zenu na mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen. Karibu wa mama. Karibu, karibu katika unyakuo, karibu,
Shalome.
Shalom, shalom.
karibu katika unyakuo. Yesu Kristo anakuja. Wa mama, tujitayarishe, tujiandae, tutubu mazambi zetu, tusamee benye balitukosea, tubatizwe kwa jina la Yesu.
Jiandae tutubu mazambi.
Bila Roho Mtakatifu hautamuona Mungu, kwa maana Roho Mtakatifu njo visa, njo kibali cha kumuona Yesu Kristo.
Ndo kibali.
Aba wote tunawaona hapa wajakazi wa Mungu wamejazwa na Roho Mtakatifu.
Shalom.
Tumejazwa na Roho Mtakatifu, tunampenda Yesu sana.
Tunampenda Yesu sana.
Yes, tunampenda sana Yesu.
Bwana wetu alitufilia.
Karibu mama na weye, karibu usibakie. Jesus is coming. Yesu anakuya, karibu usibakie, twende na weye. Twende. Kuna gharama, kila kitu kina gharama yake. Kuingia mbinguni kuna gharama. Hakuna kitu kia bure kenye utapata, hata hapa kudunia hautapata kitu kia bure. Tunafanya, tunatoa gharama ya kumtumikia Mungu. Unajikana wewe peke, unaacha mambo yote ya duniani. Anasema kila wowote ule ataekana nafsi yake, akiikana nafsi yake ataiangamiza.
Mm.
Na neno la Mungu linasema kitabu cha Isaya inasema ijapokuwa tutaonekana wajinga, hatutafanya nini?
Mm.
Tutapotea.
Hatutapotea.
Hatutapotea.
Mm.
Ingawa unaonekana mjinga siku ya leo, hautapotea mtoto wa Mungu. Na Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Karibu wa mama katika hii njia ya wokovu. Pasipo Yesu Kristo.
Shalom, shalom watoto wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tuna neno fupi tu tunaenda kushare hapa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 na mstari wa 11.
Mm.
Bwana wetu Yesu Kristo anasema hivi: mwenye kuzulumu na azidi kuzulumu, na mchafu mwenye uchafu azidi kuchafuka, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Mm. Mm.
Tazama naja upesi na mali.
Amen.
Haleluya Papa, haleluya Bwana, asante Yesu.
Haleluya. Asante Bwana.
Na malipo yangu yapo pamoja nami.
Asante Yesu.
Amen.
Haleluya.
Haleluya, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Haleluya. Asante Bwana.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Amen.
Amen.
Ndugu, najiandaaje kwa ajili ya unyakuo? Yesu yuko mlangoni, anarudi Bwana wetu Yesu Kristo kuja kulichukua kanisa.
Amen.
Je, uko tayari? Jiandae mpendwa, usikose katika kusanyiko la watakatifu. Muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utubu dhambi, ubatizwe, upate ondoleo la dhambi zako, ili uweze kuitwa mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Kumbuka neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Warumi sura yake ya 8, Bwana anasema kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Amen.
Je, unaongozwa na Roho wa Mungu ili uende mbinguni? Kwa maana ikiwa una Roho Mtakatifu, ni yeye ndo anakuongoza.
Na ikiwa hauna Roho Mtakatifu, wewe utakuwa mtenda zambi kila siku.
Amen.
Utakula zambi kama vile nguruwe inavyolala mumatope, inakula na ile matope.
Amen. Amen.
Kwa sababu hana Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu unabaki kwa kujitakasa kila siku.
Amen.
Kila saa, kila wakati unajitakasa. Na Bwana akija akukute uko tayari.
Amen.
Na Bwana akija ajione ndani yako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Utubu zambi zako, ujiandae kwa ajili ya unyakuo. Ndugu mpendwa, najua kwamba haupendi kwenda jehanamu. Hata na mimi sipendi kwenda jehanamu.
Amen.
Ninapenda kwenda mbinguni. That's why nakwambia na wewe utubu zambi zako, tengeneza na Mungu, utubu, uende ubatizwe. Tafuta mtumishi wa Mungu mwenyeko na Roho Mtakatifu akubatize ili upate ondoleo la zambi zako. Na Bwana Yesu pia atakupiga muhuri wake, ataanza kukuita mtoto wake.
Amen. Amen.
Usiseme tu asenda ingia mbinguni kwa neema, hapana, kuna gharama.
Amen.
Neema ya kwenda mbinguni, unatubu zambi, unaishi maisha matakatifu.
Amen.
Anza sasa wewe.
Tunaendelea ba mama. Karibu karibu ba mama, tuko tunataka kuhimizana juu ya hii safari yenye tunatarajia saa yoyote ile. Yesu anakuya saa yoyote ile, Jesus is coming. Tunapasha kujitayarisha. Dada, umejitayarisha? Dada, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Muulize Bwana, piga magoti, muulize Bwana, jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima? Kula, tembea, wende kukanisa, usiende kichwa kichwa. Wende unajua niko naenda kukanisa, niko nafanya kazi ya Mungu na jina langu limeandikwa. Kwa maana siku ile usiye kupata surprise. Naendaka kukanisa, natoka sadaka, natoka cha kumi, nafanyaka upendo, ile haitaacha unamuona Mungu. Kenye kitakufanya umuona Mungu ni utakatifu. Achana na dunia, achana na kila chochote kile cha dunia, jikane nafsi yako. Waibrania inasema nini? Kitabu cha Waibrania inasema, kitabu cha Warumi inasema, toweni nafsi zenu kuwa zabihu, toweni miili yenu iwe zabihu, ndio sadaka yenu ya maana.
Ili yeye Zabihu takatifu.
Dada, kila kitu kina gharama, kila kitu kina gharama.
Waebrania 12.
Mbingu ina gharama. Kama utatoa gharama, hautamuona Mungu. Karibu sana dada Mapendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 15.
Amen. Amen.
Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, na wewe chukua Biblia yako hapo.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Oh, hallelujah.
Ndugu mpendwa, jina lako limeshaandikwa katika kitabu cha uzima? Umeshaandikisha jina lako katika kitabu cha uzima?
Amen.
Na ikiwa bado haujaandikisha jina lako, anza kumwambia Bwana, na mimi niandike katika kitabu cha uzima.
Amen.
Na ikiwa hauna huo uwezo wa kumuuliza Bwana, nenda kwa watumishi wa Mungu wakuulizie, andika hitaji lako, naomba unisaidie kuniulizia Bwana ikiwa jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima. Uwe unatembea na una uhakika ya kwamba kusema kwamba jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Amen.
Amen.
Kwa maana tunasikia gisi neno la Mungu linasema, iwapo mtu yeyote asipoonekana ameandikwa jina lake katika kile kitabu cha uzima, ametupwa katika lile ziwa la moto. Usipende kwenda kule. Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28. Ushaanza mama. Mathayo.
Sante Bwana, uko mwema Bwana. Karibu wa mama. Karibu, karibu, karibu katika ufalme wa mbinguni. Karibu.
Amen.
Karibu wamama, tunawapenda mwe wote, mkuye tujiunge pamoja wamama.
Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 20, Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28.
Nampenda Yesu sana. Amen.
Mimi siko mchungaji, siko mtumishi, siko pasta.
Mm.
Napenda tu kushare hii maneno ya Mungu, ndugu yangu.
Mm.
Uko mtu wa Mungu.
Mm.
Mungu alikuumba kwa kusudi lake.
Amen.
Mungu hajakuumba ukae tu hapa duniani unabaki tu kula na kunywa na kulala.
Mm. Mm.
Unaenda kukazi, hautaki kumtafuta Mungu na unasema kwamba unapenda kwenda mbinguni.
Mm. Amen.
Mbingu ina gharama yake.
Kweli.
Na mbingu utaingia mbingu tayari mbingu yako we unaianzia hapa.
Amen.
Maisha yenyewe unaishi hapa duniani ndiyo inakutambulisha kwamba we ni raia wa mbinguni.
Amen.
Hautakaa kwenye zambi, unafanya uzinzi, ukahaba, kila aina ya zambi, machafuko wewe unaifanya, na huku unasema aseme nitaingia mbinguni kwa neema. Hapana.
Hakuna kabisa.
Mungu ni mtakatifu na anapenda na we vile vile uwe mtakatifu.
Amen. Amen.
Na amesema hapa kwenye neno lake katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28, anasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen. Amen.
Ndugu mpendwa, mzigo gani ambao unakuelemea? Ni mzigo gani unaposikia Bwana amesema mizigo? Ni mizigo ya dhambi.
Amen.
Haiko mizigo ase utafunga mnyumba yako unatia kukichwa. Ni mizigo ya dhambi.
Mm. Mm.
Anza tupa mizigo, mtu wa Mungu.
Amen.
Mbinguni hakutaingia mizigo.
Hallelujah.
Mbinguni hakutaenda mizigo ya dhambi.
Hallelujah. Amen.
Mbinguni kutaingia watakatifu ambao walisafisha mavazi yao.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Anza kusafisha mavazi yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Mavazi yako ni nini?
Hallelujah. Hallelujah.
Vazi lako ni roho yako.
Hallelujah.
Anza kutengeneza maisha yako na Mungu.
Hallelujah. Asante Bwana.
Mupe Yesu Kristo maisha yako.
Asante Yesu.
Muamini Yesu. Yeye ndiye Bwana, ni yeye ndiye Mungu.
Mm, mm,
Muumba wako leo anakuita.
mm, mm,
Njooni kwake, wewe uliyelemewa na mzigo, naye atakupumzisha.
mm. Amen.
Una mzigo gani ambao unakulemea?
Amen.
Unashindwa mpaka kumkaribia Bwana Yesu.
Amen.
Una mzigo wa dhambi wa ukahaba, una mzigo wa dhambi wa makeup, una mzigo wa dhambi.
Mm, mm,
Mizigo gani ndugu mpendwa yenye uko nayo, yenye Bwana anakuambia ulete kwake?
mm.
Wewe ambaye umelemewa na mzigo, mzigo mzito, unashindwa hata kumkaribia Mungu kwa ajili ya mzigo wa dhambi ambao unaubeba.
Amen.
Na mzigo ni nini? Mzigo ni dhambi.
Amen.
Dhambi zenye uko naishi emo, ndiyo mzigo huo ambao Bwana anakuambia ulete kwake.
Amen. Amen.
Tubu dhambi, uache dhambi ili uende kwa Yesu, naye atakukaribisha, naye atatua ule mzigo, anakupumzisha na kukukaribisha katika pumziko lake.
Amen. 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 Amen.
Atakuita, mwanangu njoo, mwanangu njoo, umeishinda ziki ya ulimwengu.
Amen.
Enda kutupa mizigo yote, mtoto wa Mungu. Tupa vyote vya ibilisi, tosha mameshe, tosha matilo, tosha maruj beze, tosha kuvala buchi mwanamke, jisitiri.
Mm.
Yesu anakuita asubuhi ya leo, umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Yesu yuko mlangoni, anakuja na ujira wake uko mkononi mwake kumlipa kila mtu kama kazi yake.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Jiandae mtu wa Mungu, tubu dhambi zako ili Yesu akija akuchukue.
Haleluya. Asante Bwana. Amen. Haleluya.
Na atakuchukuaje?
Asante Yesu. Mm.
Atakuja kuchukua bibi harusi wake, wale ambao wameishi maisha matakatifu ya kumpendeza.
Amen. Mm. Haleluya.
Wakati atakapokuja, alisema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 1 na mstari wa 7, anasema tazama, naja na kila jicho, naja mawinguni na kusanyiko langu, na kila jicho litamuona.
Haleluya. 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 Asante Bwana. Asante Yesu. Haleluya. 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 Asante Bwana.
Anakuja na mwaliko wa malaika na kila jicho litamuona.
Haleluya.
Jiandae kwa kumuona Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu atakapokuja, ajione ndani yako, ndipo utakaponyakuliwa na zile nguvu zake, ikiwa umeishi maisha ya kumpendeza, ikiwa wewe ni mwana wake, atakuchukua na kukukaribisha.
Oh Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Asante Bwana. Amen. Haleluya. Mm. Amen. Amen.
Mwanangu njoo, karibu, ingia katika pumziko, wewe ambaye umeishinda ziki ya ulimwengu.
Mm.
Na Bwana wabariki kwa jina la Yesu.
Mwimbo ya lango.
Amen.
Ile mwimbo ya muhimu.
Ipele mwimbo.
Okay. Nitaingia lango lake na
Lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
nitaingia
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi nikifika mbinguni.
Nitaingia mzuri sana.
Nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi nikifika mbinguni. Nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi nikifika mbinguni. Nitafurahia, nikifika mbinguni, nitafurahia,
nitafurahi,
Nitafurahi.
nitafurahi.
nikifika mbinguni. Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Yesu anakuita ndugu mpendwa,
Amen. Karibu kwa Yesu kuna
Amen.
ingia katika lile lango.
raha. Haleluya. Asante Bwana.
Kumbuka neno lake linasema mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani.
Haleluya. Haleluya.
Ndugu mpendwa, uko katika njia gani? Ni njia gani ambayo utakayoiendea?
Haleluya.
Amen.
Usiende katika ile njia pana. Ile njia ile ni pana na inaenda katika upotovu.
Amen. Amen.
Usiende kule, mtu wa Mungu.
Amen.
Bwana anachukia kifo cha mwenye dhambi.
Ndiyo, ndiyo.
Amen.
Ni mizigo gani ambayo naibeba? Mizigo ya uzinzi, mizigo ya ulevi, mizigo gani ambayo uko nayo?
Ya uchawi.
Mizigo ya uchawi, mizigo ya kusengenya, mizigo ya kiburi, mizigo ya kutokusamehe watu.
Kiburi.
Kumbuka Bwana anasema msipowasamehe watu makosa yao, nanyi Baba yenu wa mbinguni
Naye Baba.
Hata wasamehe.
hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Amen.
Tubu ndugu mpendwa, jiandae wewe mtu wa Mungu unayesema nataka kwenda mbinguni.
Haleluya. Asante Bwana.
Anza kutengeneza na Bwana, anza kutafuta amani na kila mtu ambaye umemkosea, ili Bwana akija siku ile akukute uko tayari.
Amen. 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 Amen.
Kwa maana tunaishi hatujui siku wala saa ambayo Bwana atakuja.
Ndiyo. Ndiyo.
Jiandae mtu wa Mungu, jiandae mtu wa Mungu,
Chana na ulimwengu dada.
achana na ulimwengu. Ukiwa rafiki wa dunia umekuwa adui wa Mungu.
Yakobo 4.
Yakobo 4 sura yake ya 4 na mstari wa 4 inasema vile, enyi wazinzi, hamjui ya kuwa mtu kuwa rafiki wa dunia amekuwa adui wa Mungu?
Amen.
Unapokuwa mlevi umekuwa adui wa Mungu.
Pole adui wa Mungu.
Unapokuwa mzinzi umekuwa adui wa Mungu. Unapokuwa mlevi umekuwa adui wa Mungu.
Amen.
Unapofanya kila chukizo lolote lile umekuwa adui wa Mungu.
Amen.
Utubu mtu wa Mungu. Usijiaminishe kwamba wewe ni mtakatifu.
Amen.
Kumbuka Bwana alisema, kwa nini unaniita mwema?
Amen.
Mwema ni mmoja tu aliye mbinguni, Baba yetu aliye mbinguni,
Mm.
Amen.
huyo ndiye mwema.
Ndiyo.
Kwa hiyo usiseme mimi niko vizuri, mimi niko sawa. Mtu wa Mungu, jichunguze. Kumbuka neno la Mungu tena linatuambia katika kitabu cha Yakobo sura yake ya 2 na mstari wa 10.
Mm.
Tusome hiyo kitabu usikie gisi Mungu anasema.
Amen. Yakobo.
Mhm.
Yakobo sura ya 4, sura ya 2 na mstari wa 10.
Tusome.
Sura ya pili
Tusome.
mstari wa 4.
Tusome.
Tunasoma Yakobo sura yake
Yakobo sura ya 2 na mstari wa 10.
mstari wa 10.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Soma dada.
Soma, acha dada soma, soma.
Neno la Bwana linasema, maana mtu awe yeyote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Amen.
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 Tunasikia hapo gisi Bwana anasema, ndugu mpendwa, mtu yeyote akiwa ameitimiza sheria yote ila akakosa neno moja tu, akijikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Amen. Mm. Mm.
Amen.
Tujiandae.
Amen.
Ukijua hauna amani na ndugu yako, ukijua umekoseana na ndugu yako, umechafuana na ndugu yako, tafuta amani na huyo ndugu yako, na ndipo uende mbele za Mungu
Ndiyo.
Mm.
kumuomba Mungu msamaha. Usijiaminishe kwamba uko vizuri na Mungu. Hapana, Bwana alituambia hakuna mtakatifu hapa chini ya jua, ila mmoja tu aliye juu ndiye aliye mtakatifu.
Mhm. Amen.
Amen.
Tengeneza na Mungu, tengeneza na watu ambao umewakosea, ili Bwana akija akuchukue na wewe uingie katika lile lango.
Mm. Amen. Mm.
Lango liko wazi, ndugu mpendwa.
Amen.
Yesu yuko pale kukukaribisha. Fungua moyo wako, neema ya Yesu ingali.
Neema ingali.
Usipoteze muda wako bure. Kisha Bwana akija akukute huko katika distraction,
Amen.
Mhm.
na wewe uliishi miaka yote unamtumikia Mungu.
Ndiyo.
Ni huruma.
Ni huruma sana mtu wa Mungu ukikosekana katika ile kusa.
Amen.
Tengeneze hii.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ni mizigo gani ambayo uko nayo? Je, una mzigo wa hasira? Ikiwa una mzigo wa hasira, kumbuka neno la Mungu linatuambia uwe na hasira lakini usitende dhambi.
Amen. Amen.
Sasa wewe mtu wa Mungu, unapotenda dhambi umekuwa adui wa Mungu.
Amen.
Ukikasirika na ile hasira yako inamaliza siku yote mzima, kuanza asubuhi mpaka jioni, umeshatenda dhambi.
Amen.
Na katika ile hasira yako unaanza kutosha maneno ya kulaani watu, alaaniwe huyo mtu akufe.
Hallelujah.
Umeenda kinyume na Mungu. Tengeneza mtu wa Mungu mahali kwenye huko.
Tengeneza kabisa.
Mungu hawezi kufurahi na maneno hayo.
Amen.
Kumbuka neno la Mungu linasema haiko kenye kinamwingia mtu ndicho kinamtia mtu unajisi, ni bali kile ambacho kinamtoka mtu ndicho kinamtia mtu unajisi.
Amen. Amen.
Maneno yako itakunajisi.
Amen.
Nenda mbele za Bwana ukatubu, tafuta amani na mtu ambaye umechafuana naye.
Amen.
Ikiwa umemsirikia ndugu yako, utubu. Kumbuka tena neno la Mungu linatuambia.
Mm.
Je, uko na chuki? Una mzigo wa chuki? Umeibeba chuki moyoni mwako?
Nachukia ndugu yako.
Unamchukia ndugu yako?
Kila chukia ndugu yako.
Ukiwa na chuki, ukimchukia ndugu yako, wewe ni muuaji na mbingu sio yako, kwa sababu uko muuaji, na wauaji hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen. Hallelujah. Asante Bwana. Amen. Hallelujah. Asante Bwana.
Utubu zambi zako ndugu mpendwa. Acha kuchukia watu, watu ambao wameumbwa na Mungu usiwachukie, kwa maana neema ya Mungu ipo.
Amen. Amen.
Haujui ikiwa Mungu atamwokoa yule mtu, kwa maana Mungu alimuumba kwa kusudi lake.
Amen. Amen.
Wewe uko pale tu kumwambia mtu maneno ya Mungu, hauko pale juu ya kuhukumu mtu, hauko pale juu ya kuziaki mtu, hauko pale juu ya kuchafua mtu.
Amen.
Tubu mahali kwenye uko, utengeneze. We mama mwenyewe unasirikia watu, hautaki kusamee watu. We papa mwenyewe unasirikia watu, hautaki kusamee watu. Utubu, Yesu anakuita, njoo kwake na huo mzigo ambao unakulemea, ili Yesu aweze kuupumuzisha.
Amen. Amen. Hallelujah.
Asubuhi ya leo mutafute Mungu, bado neema iko.
Amen.
Bwana iko mlangoni, anakuja kulichukua kanisa.
Amen. Amen.
Lango la mbinguni liko wazi, lango liko wazi, lango liko wazi.
Oh, lango.
Mpendwa, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, ili uweze kuingia katika hilo lango.
Amen. Amen.
Waebrania 12.
Waibrania 12 na mstari wa 14. Bwana anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Tafuteni. Amen. Amen.
Je, ndugu mpendwa, hiyo amani uko nayo?
Uko na amani?
Tusome sasa.
Waebrania 12 na mstari wa 14.
Soma dada. Dada Marta soma.
Tusomee hapo dada, tusikie gisi Bwana anajisemea yeye mwenyewe.
Some dada, Bwana anasema nini?
Waebrania 12 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakaye muona Bwana asipokuwa nao.
Mm. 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 Amen.
Unasikia ndugu mpendwa,
Amen.
Wow.
neno la Mungu liko wazi.
Wow, amani.
Wewe unayetaka kwenda mbinguni, safisha moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako
Mm. Amen. Mm.
Wewe.
Hallelujah.
ili Yesu akija akukute uko tayari.
Mm. Amen.
Ikiwa hauna hiyo amani na watu wote, ikiwa wewe hauna huo utakatifu, hautamuona Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Mbingu haiko yako
Mm.
ikiwa hautasamehe watu makosa yao.
Na ndugu yako.
Samehe na kuachilia.
Amen.
Usichungechunge maneno ndani ya simu yako, unachunga maneno ndani ya moyo wako, unachunga maneno.
Ndiyo. Ndiyo. Hautamuona Mungu.
Vuta yote kama gisi unavyoenda mbele za Bwana kumuomba rehema, na Bwana na anafuta ile makosa, ndo na wewe ufute machuki zote zenye ziko mroho yako.
Mm. Mm. Amen.
Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 14 hadi
Mm. Mm. Mm.
Amen.
15. Neno la Bwana linasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Amen.
Mm.
Amen.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Hmm. Mm. Amen.
Amen.
Amena.
Amen. Mungu akubariki.
Munasikia gisi neno la Mungu
Munasikia.
Haleluya,
Mm.
linavyosema.
Amen.
asante Yesu.
Bwana amejiongelea yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Mungu ni mtakatifu, haiko Mungu wa machafuko.
Amen. Mm.
Huku chafuane na watu na unaenda mbele za Bwana,
Mm.
Amen.
Mm.
huku unachafuana na watu unaenda kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Muogope Mungu. Mungu haiko wa kucheza naye.
Ogope Mungu kweli. Mm.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Amen.
na uwasamee watu, ili na wewe Baba wa mbinguni akusamee.
Amen. Hawezi kukusamehe.
Na shauri nakupa ndugu mpendwa katika Kristo, wewe unayetaka kwenda mbinguni, unaposirika usitende dhambi.
Amen.
Ndiyo Bwana ametuambia tusirike, lakini tusitende dhambi.
Amen.
Sasa wewe hasira yako inapopita mipaka unatenda dhambi.
Haleluya, asante Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 21 hadi 22, neno la Bwana linasema, mmesikia watu wa kale, mmesikia watu wa kale.
Amen. Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 21 hadi kushuka, neno la Bwana linasema, mmesikia watu wa kale walivyowaambia, usiue, na mtu akiua inampasa hukumu.
Mm.
Bali mimi nawaambieni, kila amuonaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyola ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto.
Mm. Mm. Amen.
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 Mungu atusaidie.
Na mimi napita hemo mwa hii Kiswahili ya Biblia yangu.
Amen. Mhm.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen, amen.
Na hapa titre ya hii neno inasema kuhusu hasira.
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 Mutu wa Mungu, tuliza jazba. Unaposirika usitende dhambi.
Mm.
Kumbuka Bwana anatuambia uwe mwepesi wa kusikia, ila usiwe mwepesi wa kuongea.
Amen.
Sasa wewe unaposikia unaanza ongea, unaanza tapika na maneno ya kulaani.
Amen.
Unafikiri Mungu atakusogelea hiyo wakati?
Hata kusogelea,
Roma sana.
Mungu atakukimbia, kwa maana unanajisika.
atakukimbia kabisa. Umelaani ya.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 na mstari wa 21.
Mm.
Tunaanza. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua imempasa hukumu.
Amen.
Bali mimi nawaambieni, kila amkasirikiaye ndugu yake itampasa hukumu, na mtu akimtusi ndugu yake anastahili kuhukumiwa na baraza.
Mm. Amen. Mm. Haleluya. Haleluya.
Na mtu akimwambia nduguye, ewe mpumbavu, anastahili kuingia katika moto wa jehanamu.
Mm.
Amen.
Amen.
Kinywa chako kinaongea nini, mtu wa Mungu?
Huruma sana.
Kinywa chako kinatoa matusi, na we ni mtu wa Mungu. Jichunguze jioni ya leo. Mimi siko pasta, ila nakuletea tu ujumbe huu mfupi.
Mm.
Wende uzungumuze na Bwana.
Amen.
Kumbuka anasema njooni unieleze mambo yako.
Mm.
Muojiane na Mungu, umweleze haja ya moyo wako. Mwambie mizigo yote yenye uko nayo. Baba, mie niko hivi. Baba, mie niko hivi. Nataka uniondolee huu mzigo wa hasira, kwa maana mwenye hasira hata urithi ufalme wako. Mwambie Mungu akushushe. Tunaendelea mstari wa 23. Tunaendelea mstari wa 23.
Mm.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Mm. Mm.
Patana na mshitaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa hakimu, na hakimu akakupeleka kwa askari,
Mhm. Mm. Amen. Mm. Mm.
Mm.
ukatupwa gerezani.
Amen.
Amini na kuambia, hutoki humo kamwe hadi utakapolipa senti ya mwisho.
Amen.
Mtu wa Mungu, neno la Mungu liko wazi. Unapokwenda mbele za Bwana, unapokwenda madhabahuni na sadaka yako, na huku ukijua kwamba una neno juu ya ndugu yako, umekwaza ndugu yako, utaendaje kupeleka sadaka yako na huku umeacha tayari vikwazo?
Haiwezekani.
Ile sadaka yako itaenda bure, haitahesabiwa na Mungu.
Mhm. Mm.
Mm.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Amen.
Sikia neno la Mungu liko wazi.
Kwa wazi kabisa.
Ukijua unaenda mbinguni, jiandae, tengeneza na watu. Tunaishi katika siku za mwisho, ni siku za hatari. Upendo wa wengi utapoa. Watu watakuwa wenye kuziaki, watu watakuwa wenye kupenda fedha, watu watapenda anasa za dunia kuliko kumpenda Mungu.
Mm.
Ndugu yangu, usiwe katika miongoni mwa watu wao.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Tubu, tengeneza na Mungu, tengeneza na watu ambao unawakosea, ili Yesu akija akuchukue.
Amen.
Usibaki ndugu mpendwa, usijiaminishe kwamba niko vizuri na ndugu yako huko analia machozi, na ndugu yako hana amani na wewe.
Mm.
Mutafute amani nyinyi wawili,
Mhm.
Nguruma sana.
nyinyi wawili mutafute amani, musameane ili muwe na amani na muwe na furaha ya Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa maana kama hauna amani utashindwa hata kusoma Biblia,
Amen. Kweli.
utashindwa hata kwenda mbele za Mungu kuomba.
Mhm.
Tafuta hiyo amani
Mhm.
Mhm.
na watu wote, na Bwana akubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Shalom, shalom.
Amen, amen. Shalom.
Shalom. Nawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.